Katika maisha ushauri ni jambo zuri sana, naweza badilisha maisha yako yakawa tofauti na ya jana. Oh. Ila akili za kuambiwa siku zote changanya na zako, unaweza ukayafata na yakaribu maisha yako. Ila akili za kuambiwa siku zote changanya na zako, unaweza ukayafata na yakaribu maisha yako. Unaleta amani, unaleta huzuni, unaleta furaha, unaleta amani, unaleta huzuni, unaleta furaha na mahangaiko. Ushauri, ushauri huo, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huo, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huo, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri, ushauri huo, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huo, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huo, ushauri tunapewa wa bure.
We Nyambuli, Nyambuli, shambani usilale, nyanyuka na wewe na mausingizi. Nyambuli, hey, amka twende shambani.
Kumeshakucha.
Kumesha kucha, alafu tumechelewa leo. Sasa nisikilize, mimi nawahi. Umwamshe na mdogo wako Zaga. Mkichelewa matuta yenu mnayakuta kama kawaida yangu. We Nyambuli, na msichelewe.
Ndio mama, tuchelewe.
Haya, mnanijua kawaida yangu. Mafuta yenu mnayakuta.
We Zaga. Zaga. Amka twende shamba.
Tuwai, tutaachiwa matuta yetu. Zaga. Wewe si mke. Mimi naenda, utajua mwenyewe, utalima mpaka saa 8.
Dada.
Njoo unawe twende.
Ushauri, ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri, ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure.
Oh, Nyambuli wewe, habari za asubuhi.
Ni nzuri tu, za kwako.
Ah, mimi namshukuru Mungu ni buheri wa afya kabisa. Ehe, unaelekea wapi?
Hivi unavyoniona, nilikuwa naelekea kwako.
Aya, ndio tumeshakutana sasa. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa nakuja kwako sawa, lakini kilichokuwa kinanileta kwako nakwambia huko huko.
Kwaona maanisha twende nyumbani kwangu.
Haswa.
Basi sawa. Mimi na wewe tena mchumba wangu.
Twende.
Tangulia sasa. Eh?
Nyamburi! Nyamburi! Nyamburi!
Mama, nasikia mta Nyambuli. Nyambuli hayupo.
Kaenda wapi?
Hata mimi hajaniaga. Lakini kama unajua mwanao atakuwa ameenda kwa mchumba wake Kidevu.
Asubuhi yote hii anaelekea kwa mchumba wake Kidevu. Na kazi hapa nyumbani nataka nani afanye?
Lakini mama, mwanao ndio wewe umemzoesha hivyo. Hiyo tabia unaichekelea wewe mwenyewe.
Wewe, hizo kauli umeanza lini kunitamkia? Mimi mwanangu naweza nikamwelekeza aende kwa huyo mchumba wake Kidevu?
Hapana.
Nataka kunipanda kichwani eti? Sasa naona umekuwa.
Sasa lakini mama,
Lakini nini? Wewe, hebu naomba unipishe hata mbele ya macho yangu. Yaani watoto wamekuwa siku hizi ni miba kweli.
Karibu sana.
Shakaribia.
Ila hapa haina haja kukaribisha sana, maana wewe unafika mara kwa mara. Wewe si mwenyeji hapa. Aya, mchumba wangu. Naomba uniambie kilichokufanya ukataka kuniambia kule mpaka uje uniambie hapa nyumbani.
Mbona una haraka ya kutaka kujua hivyo?
Wewe wala hata usijali, nitakwambia tu.
Unajua lazima niwe na shauku. Kwa sababu unaonekana kitu kizuri sana unachotaka kuniambia mchumba wangu.
Mimi kilichokuwa kimenileta, yaani toka kumekucha, nimekuwa nikikufikiria wewe tu. Nimeshindwa kuvumilia, imebidi tu nifunge safari nije nikuone, japo roho yangu ilizike.
Kwa hicho tu ndio kilichokuwa kimekuleta. Aya, ndio umeshaniona sasa. Bila shaka roho yako imesuhuzika, si ndio?
Kidevu, mimi nakupenda sana. Natamani hata siku ya kufunga ndoa ifike haraka ili tuweze kuishi pamoja.
Hata usijali mchumba wangu. Unajua kila kitu kinaenda kwa mipangilio. Siku tulizopanga za kufunga ndoa, mimi na imani zitafika tu. Sawa? Tutaishi pamoja, furaha yako, furaha yangu. Zitakuwa pamoja na bila shaka unajua bwana. Sawa? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo sasa cha kufanya kwa vile sasa hivi bado ni asubuhi, mimi tumekutana huku kuna sehemu nilikuwa naelekea. Kwa hiyo sasa itabidi tu kwa vile umeshaniona bwana, roho imetulia. Tuongozane, mimi niende na mambo yangu rudi nyumbani. Maana sasa hivi kuna shughuli za nyumbani ambazo natakiwa uzifanye. Maana bado asubuhi sana hii. Sawa? Basi tunaweza kuondoka.
Haya.
Ama kweli mimi hivi kuna mzazi mpumbavu wa namna hiyo wa kumfundisha mtoto tabia mbaya, tena tabia chafu isiyokuwa na maadili? Inaonekana mimi kweli ndio nimezaa hapa nyumbani.
Shikamoo.
Ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe unatoka wapi?
Kwa Kidevu.
Unasema?
Kule kwa Kidevu.
Yaani asubuhi tu hii kuna kucha unaelekea kwa mchumba wako huyo Kidevu. Kazi za hapa nyumbani unataka nani afanye?
Lakini mama, Kidevu ni mchumba wangu na familia nzima inafahamu. Kwani nikienda kumsalimia kuna ubaya gani?
Haya. Umeosha vyombo?
Hapana.
Umefuata maji?
Hapana mama, sijapata.
Ungelikuwa umefanya vyote hivyo, wala haya singekuwepo. Toka nenda kaoshe vyombo.
Sawa mama.
Tena uwai. Yaani kipindi kingine kwa kweli hawa watoto wanachanganya hata akili zangu mimi. Lingine hili, lingine hivi. Jamani. Hivi watoto wako tu hapa kwangu kwa Nyanguba. Tena fanya haraka utoke humo ndani. Wala wako ni kukutema.
Ushauri, hey, ushauri huu, ushauri tunapewa wa bure. Ushauri.
Nyambuli, toka nimekuwa na wewe, hujawahi kuniambia babako yuko wapi. Maana kuna unaishi na mamako peke yake.
Umenikumbusha mbali sana. Na ni kweli sijawahi kuambia kiundani zaidi kuhusu maisha yangu. Kwa kifupi tu, baba yangu sijui haliko. Na hata mama ninayeishi naye sio mama yangu mzazi.
Sio mamako mzazi? Kivipi?
Nilijua tu lazima ushangae, lakini ukweli ndio huo. Kidevu, mimi nimekuwa nikimjua mama yangu mzazi, na hata siku moja sijawahi kumuona babangu mzazi. Mama yangu alinipenda sana, lakini kila nilivyojaribu kumuuliza vipi kuhusu baba, alikataa na kuniambia mimi bado mdogo, nikikua nitajua. Lakini kwa vile duniani tunapita, Mwenyezi Mungu alimchukua mama yangu. Ndipo nilipobaki nikilelewa na mama yangu mdogo ambaye ndiyo ninayeishi naye mpaka sasa. Ndipo nilipofikia umri wa kujitambua, mama yangu alinielezea kisa cha baba yangu. Aliniambia kuwa babangu alimpa mama yangu ujauzito, lakini alivyogundua kuwa mama yangu ni mjamzito, alikataa na kutokomea kusikojulikana. Na mbaya zaidi, mama hakuwahi kufahamu kwao na baba.
wala kumjua ndugu yake yeyote yule. Baadaye mama alipata mwanaume mwingine na akaamua kuishi naye. Na mwanaume yule alijua fika kuwa mama yangu ni mjamzito. Ndipo baba alipoamua kuchukua jukumu la kuilea mimba ile kama ya kwake. Na hata ndugu zake walijua fika kuwa mimba ile ni ya kwake. Umri wa kutoka tumboni mwa mama yangu uliwadia, ndipo nilipozaliwa mimi.
Kwa hiyo huyo babako aliyekulea yuko wapi?
Kwa bahati mbaya nilipofikisha umri wa mwaka mmoja, babangu mlezi alifariki. Na babangu huyo alikuwa na sehemu kubwa sana ya ardhi ambayo ilikuwa ni ekari 17. Kwa bahati nzuri alikuwa ameshaandika urithi. Ardhi hiyo mimi ndio nitakayekuwa mrithi wake.
Pole sana Nyambuli. Mpaka hapo ulipofikia huna haja ya kuendelea kunisimulia, maana nimeshafahamu kila kitu kuhusu maisha yako. Mimi nadhani tunafanana. Kama nakumbuka nishawahi kuambia kuhusiana na historia ya maisha yangu. Mimi ni yatima, sina baba wala mama. Wazazi wangu wote washatangulia mbele za haki. Na
Haina haja ya kuendelea kuzungumzia maisha yako. Kidevu, mimi na wewe tunafanana matatizo, na haitakiwi tuendelee kuzungumzia sana matatizo yetu. Kilichobaki kwetu ni kutimiza ndoto yetu ya kuwa mke na mume ili tuweze kuishi pamoja.
labda nikwambie kitu kimoja, lazima uwe mke wangu na nitakupenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Binti yangu Nyambuli, nimekuita hapa na maongezi na wewe. Unakumbuka ile siku niliyokufokea asubuhi asubuhi? Sikupendezwa na hilo binti yangu, kwa maana hamna mzazi anayependezwa na jambo kama hilo, kumwona mwanaye amharibikie alafu asimkanye kitu. Kwa hiyo ndio hilo binti yangu.
Mama bwana. Sasa mama, yaani wewe bado na hayo tu ambayo yameshapita kweli? Na kingine mama yangu, wewe ni mzazi wangu na una haki ya kufanya chochote juu yangu, maana wewe ni mzazi wangu. Unapoona nimeenda kinyume, lazima unikanye, wala hata ukukosea.
Sasa hivi kumbe umekuwa unalitambua na hilo.
Mama.
Kweli nimekuza binti yangu. Sasa basi tuachane na hayo.
Ah, kidevu!
Mm.
Devu! Jamani.
Naam, naam.
Ndio mimi bana. Ah, siamini bana.
Ah, jamani.
Basi.
Mwanangu umebadilika.
Hamna, kawaida tu mbona kaka. Eh?
Mpaka na nyewe umebadilisha rangi.
Ah, kawaida tu, vitu vya kawaida tu hivi kaka.
Karibu bwana kijijini kwetu.
Nashukuru sana bana.
Eh?
Yaani nimetoka sasa mjini, nikasema yaani huu mguu huu.
Aha. Eh.
Niende kwanza nyumbani, nikaweke begi, niende kwa Kidevu.
Ila Mungu alivyo ajabu, amekufanya uanze kukutana na mimi kwanza kabla hujaenda nyumbani.
Nashukuru sana.
Eh.
Nilikuwa nimekumisi wewe.
Mimi sasa nilikuwa nimekukumbuka vibaya mno.
Ah. Vipi lakini mambo hapa kijijini kwetu?
Ah, sisi hapa tupo kama unavyojua bwana, maisha popote.
Ndio.
Sisi maisha yanaendelea.
Umejipanga vipi baada ya kuingia kwenye ndoa? Sababu hapa naona mambo yanaelekea elekea.
Yaani mama, nikishaingia kwenye ndoa, cha kwanza kabisa ni kumheshimu mume wangu na kumpenda na kumjali pia.
Najua hilo unalitambua. Mimi simaanishi hivyo.
Sasa kumbe unamaanisha nini?
Ninamaanisha kwamba umeachiwa sehemu ya ardhi na marehemu mama yako.
Ambao ni ulisi wako. Je, umejipanga vipi kuhusu hilo?
Hapo sawa. Sasa hapo si umeninyosha sasa maelezo mama yangu. Sasa mama yangu, mimi nilikuwa nimepanga hivi. Kwenye zile ekari 17 nilionelea kwamba nikuachie ekari 5 zikusaidia na wewe hapa nyumbani, na shukrani pia kwa vile umenilea kuanzia utoto mpaka nimekuwa. Alafu zile ekari 12 nikazitumia mimi na mme wangu ili kuendeleza na sisi na familia yetu tutakayoipata.
Basi uko sawa. Naona umekuwa. Na hayo unayajua. Uko vizuri. Umesema ulikuwa na shughuli gani huko?
Mama, si nimekwambia nitakujulisha tu baadaye. Niko jikoni huko napika.
Basi ndio niliepo hata kasiri.
Napika chakula ninachokipenda.
Yaani andae tumbo. Yaani leo. Leo nitafikia kweli.
Oh mama, mimi naenda bwana, nisije nikaunguza.
Haya.
Una rafiki yako hapa kwanza bwana.
Eh, halo. Naomba kama dakika 5 nitakupigia. Sawa, sawa sawa sawa. Najua bana mambo ya kazi haya.
Mambo ya kweli muonekano wako kwa na kazi nzuri kweli.
Kidevu. Kidevu mwenye kidevu chake.
Sasa mimi bwana, bora nimekuona au bora umekuja tena kwa mara nyingine kijijini kwetu.
Waze.
Kwa hiyo ujio huu umekuja tu kwa muda unarudi au ndo umekuja hasa kurudisha kambi hapa?
Kwa sasa hivi nipo.
Eh. Upo.
Nipo.
Upo?
Yaani mimi nipo.
Hapo basi kapendeza, utapendeza sana rafiki yangu.
Sawa.
Kapendeza sana.
Achana na hayo.
Eh.
Vipi? Umeshaoa labda?
Rafiki yangu bado sijaoa. Ila nimeshapata mchumba.
Bora ubadilike. Maana kipindi kile ilikuwa kama vile kanyoka ambako hakana hata meno. Yaani wewe na watoto wa kike unawakimbia vile. Cha ajabu ambaye mimi nakishangaa sasa. Miaka yote kila nikirudi kidevu yuko vile vile. Yaani harefuki, anenepi, maskini ya Mungu. Shida ni nini kaka?
Unajua bwana, kila mtu na mwili wake.
Eh?
Wewe ndivyo ulivyozaliwa na mimi ndivyo nilivyozaliwa.
Yaani mimi huyu Nyanguba mtoto nimemlea, nimemsumbukia akiwa bado mtoto mdogo. Leo hii mimi ndio kunipatia hekari 5 kwenye hekari 17, alafu hekari 12 zote ampelekee huyo mchumba wake Kidevu, wakafanya eti maisha ya baadaye. Ama kweli sikubaliani na hilo, lazima hapa nifanye kitu.
Katika maisha ushauri ni jambo zuri sana. Naweza badilisha maisha yako yakawa tofauti na ya jana. Oh. Ila akili za kuambiwa siku zote changanya na zako, unaweza ukayafata na yakaribu maisha yako. Ila akili za kuambiwa siku zote changanya na zako, unaweza ukayafata na yakaribu maisha yako. Unaleta amani, unaleta huzuni, unaleta furaha. Unaleta amani, unaleta huzuni, unaleta furaha na mahangaiko.